Nitoe pendekezo na niseme ya kwamba ili Kenya hii iweze kusonga mbele, jambo la kwanza, ufisadi ni lazima serikali hii ipigane na ufisadi kabisa, kwa sababu itakapopigana na ufisadi, hizi pesa ambazo zinapotea kila kuchao zitakosa mashimo ya kuingia, na hizi pesa zitafanyia wananchi kazi. Na nikisema ufisadi, naanza kuanzia county government na national government. Ufisadi uweze kupigwa marufuku, kila mtu atosheke na mshahara wake, kila mtu aweze kufanya kazi ambayo imekuwa stipulated aweze kuifanya, iweze kufanyiwa vile ambavyo inavyostahili, ili Kenya hii iweze kusonga mbele. Mheshimiwa Spika, katika jambo lingine ambalo ni muhimu sana, ni lazima tuweze kuhusisha vijana katika mambo ya kuendeleza nchi hii mbele. Ninamaanisha kwamba lazima tuangalie kwamba wakati tunapofanya public participation, vijana wetu wapewe nafasi na kipaumbele, waweze kutoa maoni yao na matatizo ambao wanapitia kila kuchao. Mheshimiwa Spika, jana nimeona kijana mmoja akiongea katika runinga na alikuwa anatoa mawazo yake kama kijana, na anasema ya kwamba sisi ama viongozi wasishinde wakiuliza ni nani anaongoza hawa Gen Zs. Gen Zs hawana kiongozi. Wanasema kwamba wao wanaongozwa na shida na matatizo yao ambayo inawakumba kila kuchao. Mheshimiwa Spika, wanasema kwamba wale vijana wengi ambao walitokea hapa walitokea wakiwa wameongozwa na matatizo ambayo inawakumba wote collectively kama vijana. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanafaa kusikizwa sana, ili serikali iweze kuona kwamba imesonga mbele vizuri na imefactor their demand na needs zao. Lazima wasikizwe katika public participation, katika mipango ya kuendeleza nchi mbele. Lazima vijana wetu waweze kusikizwa ili, Mheshimiwa Spika, tuweze kucapture problems na needs za hawa vijana. Na tukifanya jambo hilo tutaponya hii nchi, kwa sababu hawa vijana ni vijana ambao wamesoma, wako na teknolojia ambayo inawafanya wao waweze kuelewa nchi inaenda namna gani, na sio Kenya peke yake, lakini ulimwengu mzima. Na hawa vijana wanasema ya kwamba wako na references ambao wanaweza kutoa, Mheshimiwa Spika, ya countries zingine ambao zimefanya vile ambavyo wao wanafanya na zikawa na mabadiliko. Kwa hivyo jambo hili la vijana hawa wetu ni jambo ambalo ni la kushughulikiwa na hali ya ustaarabu kabisa, na wapewe kipaumbele ili maisha iweze kusonga mbele. Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba ni lazima ili Kenya hii isonge mbele na ama tuwe na hali ya usawa katika Kenya hii, lazima tu provide environment ya wafanyibiashara katika jamhuri yetu ya Kenya. Ku provide environment itasaidia wale wafanyibiashara ambao saa hii ni wengi katika Kenya hii waweze kupata nafasi za kuajiri vijana, na kuprovide environment ya kufanya biashara ni kutowawekea tax ya juu, Mheshimiwa Spika, ili waweze kufanya biashara zao, na katika hizo biashara zao waweze kuajiri vijana wengi ili maisha isonge mbele. Mheshimiwa Spika, kwa hayo mengi, Mheshimiwa Spika, nasema kwamba mimi nataka niunge mkono jambo hilo na niseme ya kwamba nashukuru kiongozi wa walio wengi katika bunge hili ambao ameweza kusifika sana kwa sababu ya kuleta huu mswada ambao umeweza kuponya nchi ama kujumuisha viongozi wote wa upinzani na upande wa serikali. Tunaongea kwa sauti moja. Asante, Mheshimiwa Spika.